Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Askari wako alikuwa kalala, nimefungua mlango, nimetoka na vishindo, kalala, nikachukua kofia. Sasa hiyo ni kofia, kama ingechukuliwa silaha ingekuwaje? Ni mambo ambayo yapo. Lugha za askari kwa raia, wengine wana lugha ambazo hazipendezi, ni za kibaguzi. Niwaambie, mara moja nilikuwa naendesha usiku, kulikuwa na harusi ya mkubwa fulani, tumekwenda huko tumesaidia. 7 usiku nimewasha gari narudi nyumbani. Nafika njiani taa moja haifanyi kazi. Gari ya polisi ikaniona, fukuzwa mpaka mbele huko, wakanikata mbele, kata mbele bila taarifa. Haya, nimesimama. Unajua taa yako haiwaki? Nikamwambia sijaona. Nikashuka kwenda kutizama, kweli haiwaki. Nikamwambia okay, itakuwa imeharibika njiani, niachie asubuhi nitarekebisha. 7 usiku. Ananiambia hapana, sikuachii. Mmezidi nyie Waarabu, nyie sijui nani nyie mme. Akanipa makabila yote. Mmezidi, twende polisi. Hapo tuko kilomita 15 nje ya kituo cha trafiki cha polisi. Nikaendesha nikarudi tena kilomita 15 usiku. Nimeingia pale, haya mwandikie nini, taa haiwaki na nini, haya nikaandikwa. Sio wamenong'ona na nani huko, kaambiwa huyo fulani. Wakarudi, mama njoo. Eti we ni nani? Kaambia mi Samia. Mi Samia. Unafanya kazi wapi? Nikamwambia nafanya kazi zangu. Ah, manake ulitoka wapi? Nikamwambia nilikwambia kule. Nimetoka harusini, niachie nitarekebisha kesho. Umeshanifikisha hapa, fanya kazi yako. Basi sijui katishwa na mwenziwe nani huko. Ah, basi chukua gari yako nenda. Nikamwambia usiku huu niendeshe tena, niende nako kwenda. Nikimkuta kama wewe njiani akinirudisha tena. Nikaambia sichukui, utanirudisha babangu. Nisamee. Kama umeshaamua nirudi nyumbani nirudishe. Ndani ya gari na watu wengine. Akanambia basi nita escort. Akapata kazi ya kuni escort kilomita 20 kwenda kwangu. Angeniachia asubuhi nikarekebisha ingekuwaje? Sasa ni kutumia tu akili wakati mwingine. Mara nyingine nikataka kugongana na gari ya polisi. Pap, nikashika breki. Wakatoka wakali wanafoka. Mmoja kaingia kwenye gari yangu na wao na gari yao, twende, nikapelekwa. Nimefika naulizwa, kwani mwenye kosa nani, wewe au wao? Nikamwambia sijui. Mimi madhali nimefikishwa hapa, mimi ndo mwenye kosa, sasa nitafanyaje? Haya, andika statement, nikaandika. Nikawekwa kwenye bao, nimekwenda pale around saa 9 jioni, natoka kazini. 9:10. Nikawekwa kwenye bao mpaka magharibi imeingia, mbu ameanza kuingia. Najipiga hivi mbu wanauma, naambiwa hawana shamba ho mama, acha wale tu. Can you imagine, niko kituo cha polisi. Ndio lugha zenyewe hizo. Ala mama, unajipiga piga hapa? Hawana shamba, wacha wale, au tukuingiza huko waliko wenyewe. Nikanyamaza tu kimya. Katokea bosi kutupa jicho, ananijua. Ah, vipi we? Ofisa uko hapa? Kaambia niko babangu. Nini? Kaambia nimetaka kugongana na gari ya polisi. Twende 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 nje. Toka nje, hiyo gari ambayo nilitaka kuigonga ina mashimo kibao, ishagongwa huko nyuma. Kole bosi akauliza, hapa kagonga yeye? Hapana. Kuna mchuno, hii mchuno kagonga yeye? Hapana. Sasa yeye kagonga wapi? Hajagonga, alitaka kugonga, nusra tu atugonge. Akaambia hawa mliwashtaki lini hawa walogonga wakakuchuneni? Hakuna. So kuna mambo kama hayo. Mara nyingine unasimamishwa njiani. Unasimamishwa njiani, unabishana we, unajieleza. Unamwambia basi hebu uingiza kichwa humu ndani tuzungumze. Can you imagine askari polisi anaingiza bichwa lake hivi ndani. Ndani ya gari, hajui una nondo, hajui una nyundo, hajui una chochote. Anaingiza bichwa lake hivi, ndiyo mama, ndiyo. Unatafuta vijisenti unampa huyo, anaondoka. Jamani, nikamwambia nitakugonga nyundo, Mbio katoka na mimi nikawasha gari nikaondoka. So kuna hayo ambayo yanatokea huko, labda kwa sababu tumechelewa kuwapeleka mafunzo, labda kwa sababu hawajahitimu vizuri. Na mara moja niliwahi kumuuliza IGP, hivi IGP, kwenye mafunzo yenu kuna watu wanashindwa kozi kweli? Nikamwambia mbona wanaokwenda wote Moshi wanarudi na wengine najua kabisa hawa. Akaniambia kuna mafunzo wanarudi wanafaulu wote. Sasa unajiuliza wanafaulu wote hivi? Askari kabisa unamwambia ingiza kichwa ndani, naye askari anaingiza. So kuna hayo IGP, na mliofaulu hayo ndio yaliyoko huko nje. Nendeni muongee na wenzenu au muwasimamie vizuri, jeshi letu lisipate tuhuma kwa
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.